Awali ya yote nipende kutumia nafasi hii kwanza kujitambulisha. Majina yangu naitwa Msyangi Men Kuruchumila. Kwa kazi yangu ni afisa tarafa, lakini kwa siku ya leo nimemwakilisha Mheshimiwa Ngolo Ngwaniduhu Malenya ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Namtumbo. Kimsingi Mheshimiwa mkuu wa wilaya alitamani sana kujumuika nanyi katika fainali hizi za Mantra Cup 2024, lakini kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wake na zisizo alikuwa anaisoma, mashindano haya yamejumuisha timu zipatazo 8 za mpira wa miguu, lakini pia tulikuwa tuna volleyball, netball pamoja na michezo mingine mbalimbali. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wachezaji wote ambao wameshiriki katika mashindano haya ambayo ilianza mnamo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 na siku ya leo yamefika tamati. Unajua, katika swala la mashindano, mnaposhindana lazima kunakuwa kuna wa kwanza, wa pili na hata wa mwisho. Kwa hiyo lazima mshindi apatikane, lakini haimaanishi kwamba timu ambazo hazijapata nafasi ya kuwa mabingwa hawana timu nzuri. Tumeshuhudia mchezo mzuri, kabumbu safi, vijana wamejituma, wamecheza vizuri, lakini mwisho wa siku mshindi ni lazima apatikane. Hivyo natumia fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wote walioshiriki katika mashindano haya ya Mantra Cup 2024. Mantra Cup oye! Namtumbo oye! Lakini ndugu zangu, niendelee kutoa
Hizi leo ambazo kimsingi michezo hii imelenga mambo mbalimbali. Naweza kutaja kwa kifupi. Moja ni kukuza uelewa wa vijana kujua kwamba umuhimu wa vipaji, kwa sababu vipaji walivyo navyo vinaweza kubadilika kuwa biashara. Kwa hiyo tukuze uelewa wa vijana wajue kwamba wakijihusisha na michezo wanaweza kupata fedha na kujiajiri wenyewe. Lakini mbili ni kwamba tutangaze vivutio tulivyo navyo na fursa tulizonazo kwenye wilaya yetu ya Namtumbo. Namtumbo ina fursa ya uwepo wa madini ya kimkakati ya urani ambayo ndio sisi tunayashughulikia. Lakini Namtumbo pia ina fursa ya uwepo wa TANAPA au hifadhi za Mwalimu Nyerere. Sasa tukizitumia vizuri hizi, wananchi wetu wanaweza wakafaidika kibiashara. Lakini jambo jingine ni kukuza pia uelewa wa wazazi ili wawaruhusu watoto wao washiriki kwenye shughuli za michezo, ambayo kimsingi tunafikiri kwamba wazazi wakishiriki kuwaruhusu watoto wao watapata hiyo fursa ya kujihusisha na michezo. Sasa tumesikia kutoka kwa waratibu wa mashindano haya, wameeleza mambo mengi. Mimi kama mwakilishi wa mkurugenzi na nachoweza kusema sasa, tumechukua changamoto hizo na nitaenda kumfikishia mhusika. Lakini jambo la muhimu ambalo naweza kuhakikishia ni kwamba Mantra kama kampuni tutaendelea kuyaboresha mashindano haya ili yaweze kuwafikia watu wengi, lakini pia watu waweze kuona umuhimu zaidi wa mashindano haya. Jambo jingine tumesikia pia kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo Mantra tunapenda pia kuungana na uongozi wa serikali pamoja na mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia fursa hii ya kwenda kupiga kura, lakini pia fursa ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tunawahimiza watu tarehe 27 waende kupiga kura. Zaidi ya yote sasa tunapenda kuwapongeza timu zote zilizoshiriki mashindano haya kuanzia hatua za mwanzo, na tunawapongeza zaidi zile ambazo zimefika kwenye hatua ya fainali na hata ya nusu fainali. Mwisho kabisa tuwapongeze waratibu wa mashindano haya ambao wamehakikisha mashindano haya
Ya wilaya yetu ili kila timu ipate haki ya kushiriki, na nafikiri watafanyia kazi maombi yangu. Lakini nimetaja eneo la uwanja kama ambavyo tumeona, na hii mwaka jana nilisemea eneo la kuchezea mpira sio zuri, lina shida, kokoto ziko ndani. Wenzetu kama kampuni wanaweza kuona namna ya kusaidia.
Yetu Zuberi Kosa juu ya umuhimu wa mashindano haya, juu ya ubora wa mashindano haya kadri miaka inavyozidi kwenda.
Tunawashukuru sana wenzetu wa Mantra kwa ufadhili wao na kuhakikisha kwamba mashindano ya kila mwaka yanafanyika.